Ni nani wa kumfunga paka kengere? Ni nani huyo? Alisikika bwana mmoja akisema maneno hayo. Naam, hatimaye wale wamba waliosumbua sana mjini kwa tambo za clean sheet leo kimewalamba. Zilikuwa dakika 90 za jasho na damu za dabi ya Mzizima, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Mechi imetamatika kwa klabu ya Azam kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Kiukweli huu ulikuwa ni mchezo wa dabi kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja. Kipindi cha kwanza kilianza kwa kasi kweli kweli, pande zote zikionyesha kulitafuta lango la mwenzake. Dakika 22 ya mchezo, beki wa klabu ya Yanga Ibrahim Hamad Bacca anakula umeme, yani red card, baada ya kumvuta shati mshambuliaji wa klabu ya Azam, na Young Africans wanabaki pungufu uwanjani. Dakika chache tu baadaye Azam Football Club wanafanya shambulizi katika dakika 33 ya mchezo. Jibril Sillah anaweka goli la kwanza na la kuongoza kwa Azam Football Club. Naam, mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika, Young Africans 0 Azam Football Club 1. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili kilichoanza kwa kasi vile vile kama kipindi cha kwanza, pande zote zikishambuliana. Ilikuwa kama vile wote wako sawa, hakuna upungufu wa mchezaji katika kikosi cha Yanga. Dakika 45 za kipindi cha pili hazikuweza kubadilisha matokeo yoyote kwa pande zote mbili, matokeo yakasalia vile vile mpaka dakika 90 zinatamatika, Young Africans 0 Azam Football Club 1. Kiukweli it was very superb game. Umeitazama ukiwa wapi mechi hii? Vipi, umefurahia matokeo haya ama yamekuumiza? Uwanja wa maoni ni wako. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.